Piga risasi ya kwanza ya mkono hapa.
Mm.
Halafu sasa na mimi nikataka kujua ni nani.
Mm.
Alikuwa kijana mdogo.
Mm.
Nikamfinyililia kwa ukuta, nikamtoa mask, nikatupa, nikanipiga risasi ya hapa ya kichwa.
Mm. Mm. Mm.
Nikaanguka na tumbo, akanipiga hii mguu ya left risasi moja.
Mm. Mm. Na wenye walikupiga walishikwa?
Walishikwa.
Mm.
Alafu jaji wa koti namba 3 akatupa hiyo kesi.
Kwa nini?
Sema haina ushahidi.
Mm.
Nilikaa Kenyatta mwezi na nusu.
Mm.
Nikikuja niliambiwa mtoto wangu ako mochari. Ilikuwa 2015.
Mm.
Nilikuwa na manage restaurant.
Mm.
Nikapigwa risasi usiku kwa geti yangu Kawangware.
Mm. Mhm.
Sasa alinipiga risasi ya kwanza ya mkono.
Mm.
Juu niliita mtu wa taksi, mtu mwenye alikuwa ananibebanga, naye akakuja na waizi.
Mm. Mm.
Sasa venye nilitoka nje, aliniuliza tu mama mimi ndio Ann mara tatu.
Mm.
Akanipiga risasi ya kwanza ya mkono hapa.
Mm.
Halafu sasa na mimi nikataka kujua ni nani.
Mm.
Alikuwa kijana mdogo.
Mm.
Nikamfinyililia kwa ukuta, nikamtoa mask, nikatupa, nikanipiga risasi ya hapa ya kichwa.
Mm. Mm. Mm.
Nikaanguka na tumbo, akanipiga hii mguu ya left risasi moja.
Mm. Mm.
Nilichukuliwa na majirani na nikawekwa kwa nyumba na nikarudi nikapelekwa hospitali Kenyatta.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Nilienda nikafanyiwa operation, nikatolewa hiyo mkono iliingia ikatoka, yenye Kenyatta walinitoa ni ya mguu.
Mm. Mm. Mm.
Alafu wakanifanya operation hapa kichwa na hapa katikati.
Mm. Mm.
Wakasema imekwama kwa kichwa, imekwama kwa mfupa hiyo.
Mm.
Wakaweka dawa ya kuua sumu, ndio daktari aliniambia, na wakaweka ka plastic.
Mm.
Sasa iko katikati ya plastic na mfupa.
Mm. Mm.
Walisema waizitingiza, wakitingiza labda inaweza kuwa si normal ama nikose kuamka.
Mm. Mm.
Sasa wakasema ikae mpaka siku yenye itavutwa na damu hii watawaitoa.
Mm. Mm.
Sasa ninaendanga kliniki Kenyatta, ni venye sahii nimekosa pesa.
Mm.
Nilipigwa CT scan ya mwezi wa 7.
Mm.
Hiyo CT scan ilisema imeanza kusonga, lakini bado mahali iko haiwezi isumbua.
Mm. Mm.
Sasa kuanzia hapo sijairudi tena hospitali.
Mm. Mhm. So ulikuwa unataka Wakenya wakusaidie?
Sasa ningependa nisaidiwe kama juu sahii sasa maisha yangu imekuwa ngumu sana.
Mm. Mm.
Nilikuwa nauza maziwa kwa barabara, sahii kazi yangu sasa imeisha kabisa.
Mm.
Siwezi hata kununua maziwa.
Mm. Unaishi na nani?
Naishi peke yangu tu.
Mm. Mm. Mhm.
Juu niko na watoto wawili.
Mm.
Ni vijana.
Mm.
Mkubwa amesomea business and management.
Mm.
Anafanya online, lakini sasa kazi yake saa hii iko chini kabisa.
Mm. Mm. Na mwingine?
Mwingine tu anafanyanga tu hii amesomea hii ya kwa act movie.
Mm.
Sasa yeye anafanya tu yoyote yenye anaona.
Mm. Na
Kama ningependa, kama hata kama wangepata kazi ni vizuri, wangesimama na mimi.
Mm. Mhm. Ya pole pole kwa hayo ambayo umepitia.
Asante.
Na ingine ulikuwa unasema ni gani ati umefungiwa?
Saa hii nyumba yangu saa hii sina mahali pa kuishi.
Mm.
Toka juzi nimelala kwa wenyewe. Nyumba yangu imefungwa juu ya deni ya miezi 3.
Mm. Na watoto wako hao wanalala wapi? Kama wanajitegemea?
Wao wamejikombolea kwao.
Hawezi kusupport kama mama yao?
Sasa hawana kazi pia kabisa.
Mm. Mm.
Wakiwa na kazi kwanza, hata hiyo mkubwa kazi yake ikiwa mzuri, alikuwa ananilipia hata hiyo kliniki, hata hiyo CT scan ya mwezi wa 7 ndiye alilipa.
Mm. Mm.
8,500.
Mm. Pole mama.
Asante.
Mm. So naomba Wakenya, huyu mama ameniambia alipigwa risasi 3, moja kwa kichwa, ingine kwa mkono na mguu, akitoka kazini. Na wenye walikupiga walishikwa?
Walishikwa.
Mm.
Mtu wa taksi na huyu wa kunipiga risasi.
Mm.
Tukaenda kotini Kibera miaka 7.
Mm.
Alafu jaji wa koti namba 3 akatupa hiyo kesi.
Kwa nini?
Sema haina ushahidi.
Mm. Na wote ulikuwa unawajua? Mm. So kesi ikatupiliwa hivyo? Mpaka sasa hivi wanatembea?
Lakini sasa huyu mmoja wa taksi Sasa nikaa kwa na miezi 3 alikufa. Lakini huyu wa kunipiga risasi bado wako tu. Anaendesha pikipiki.
Kwa hivyo hata bado aliacha wizi ama bado kama
Hajawacha. Kwanza saa hii ana pikipiki. Hivi karibuni amebaiwa na ndugu yake pikipiki mpya. Alafu akaenda kuiba na huko Kilimani, wakakimbizwa wakaiacha. Sasa hivi sasa hata yeye ana pikipiki.
Kwa hivyo ni jamaa ambaye ni mwizi na bado anaendelea kuiba.
Ni mwizi.
Mumeipatana hivi one on one?
Hata kuna time tulikuwa tukipitana, ananisalimia, mamu habari. Sasa nikakuja nikamwambia usirudi kunisalimia juu kama ungeniua ungenisalimianga nikiwa wapi? Hata venye huyu wa taksi alikufa akizikwa kama kesho, huyu kijana mwenye alipiga risasi alikuja mahali nauzia maziwa, akapita hiyo juu nauzianga kwa kiosk, akapita kwa hiyo dirisha yangu, akasimama kwa hiyo mlango yangu na pikipiki ikiguruma tu, akasimama kama dakika 5, alafu akajipindua kama amejifunika uso, na hii kofia ya pikipiki iko na kioo. Alafu akaenda.
So kukuintimidate ama nini alikuwa anamaanisha? Anyway.
Anakaanga ni kama anatakanga kusema ni nani alimwambia, lakini ni kama pia yeye anakaanga anatishiwa asitaje.
Sasa nia yao kupiga risasi kwa nini? Sababu huna kitu yenye alikuwa anataka ama kuna kitu alikuwa anataka kwako?
Mimi naona ni kama mtu aliwatuma. Juu hatuko uadui nao. Hadi nikitoka hosi nilipata mtoto wangu amekufa.
Ati mtoto wako amekufa?
Msichana.
Amenyongwa ama amekufa? Alikuwa
Penye nilichukuliwa na majirani nikaekwa kwa nyumba, nililalishwa kwa matresi chini. Sasa damu ilikuwa inatoka kwa masikio. Mtoto wangu aliamka, fahamu yangu ilikuwa imepotea, akakuja akaniangalia, halafu nikachukuliwa nikapelekwa hospitali. Sasa nilienda nikafanyiwa operation the following day, fahamu yangu ndio ikapotea. So sasa kuanzia hapo nilikaa Kenyatta mwezi na nusu. Nikikuja niliambiwa mtoto wangu ako mochari. Juu hakukula, hakukunywa, hakuongea na mtu.
Mtoto wa miaka ngapi?
10 na miezi 6.
Pole mama.
Asante.
Alikuwa msichana?
Alikuwa anaitwa Shiro, na alikuwa mdogo.
Kwa hivyo alikufa kutokana na kushtuka ama nini ilimuua?
Ni kama alistuka. Juu hakukula, hakukunywa na hakuongea na mtu. Siku ya nne akaletwa Kenyatta akakufia hapo Kashot. Na sasa venye waliambiwa, waliulizwa wanahusikana na yeye aje, wakaelezea. Wakaulizwa mama yao, akasema ako huku Kenyatta. Ndio wenye daktari aliwaelezea kama msema huyo alipigwa risasi, akianza kupata fahamu usiwahi mwambia, mkimwambia mtazika watu wawili, mungoje sisi tutamwambia tu tumfanye counseling. But waliweza kuniambia na mtoto hakuzikwa mpaka nikatoka ndio tukamzika Gatundu.
Kwa nyumbani Gatundu. Kwani rent unalipa pesa ngapi?
Nalipa 3,000.
3,000. Na huyo landlord inaweza ongea naye kwa simu? Hebu nipe namba yake.
Huyu ni agent. Ni caretaker ndio tunalipanga.
Nataka tukiongea naye anaweza kulipa, kufungulia hata tukimlipa mwezi moja. Hebu leta namba ya caretaker niongee na yeye.
Sawa.
Mimi nitakulipia mwezi moja.
Asante sana.
Alafu Wakenya watakam through wakuchangia hiyo ingine. Na pia wakuchangia ya kwenda hospitali. Na nakusaidia kwa sababu kesi yako imeniguza. Hiyo mateso umepitia
Asante.
sio kitu rahisi mtu kuvumilia. Ukiangalia huyu mama alipigwa risasi vile ako hivi na ameteseka, ameomba usaidizi. Mimi nitamsaidia ile yangu kidogo niko nayo, ni kwa sababu kesi yake imeniguza. As a human being, what she has undergone. Na namba yako ya simu ni 07 0714, hiyo ndio namba mtamsaidia nayo.
14 15 36 68.
15 36 68.
Rudia.
Ehe, rudia.
0714 15 36 6 68.
15 Inaleta jina gani?
Anne Wanjiru.
Anne Wanjiru. Sawa, hiyo ni nani hiyo? Ndio hiyo. Mimi nimekutumia hiyo, waende ufunguliwe nyumba.
Asante.
Ingine Wakenya watakaa mturu. Naomba Wakenya msimame na huyu mama aweze kupata pesa aende matibabu, aweze kupata kulipia insurance na pia aweze kulipa hii miezi mingine amefungiwa nyumba miezi 3. Nimemtumia tu ya kufunguliwa nyumba. Kwa sababu kesi yake imeniguza. Si eti niko na hela mingi, hata nikumfreezia nimemfreezia. Kwa sababu her case has touched me. Sawa mama.
Asante.
Go well.
Ubarikiwe sana.
Yeah.
Nimeshukuru.
Mama, asante.
Asante. Haya, mshinde vizuri. Aya, asante sana.
Sawa. Okay.